Kuwepo sasa mwaka huu likiwa rasmi hivi, licha ya wafanyabiashara wengine wakiwepo siku nyingine. Sawa. Mzee Pinda hapa yupo, waziri mkuu mstaafu akisalimiana na waziri mkuu wa sasa Kassim Majaliwa, na Pinda hapo Peter Pinda, ndio maelezo hapa akitoa hapa, na tunajua yeye ni mzalishaji mzuri sana wa asali hapa.
Wanajiita BEVA, Beekeeping Value Chain Support. Kwa hiyo processing utakachokiona vyote si nini si nini, basically hawa ndio wametubeba sana. Actually hata kulipia libanda hili tulikuwa jasho linatutoka, wakatuokoa kweli.
Ehe.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri nao sana.
Taasisi kubwa hii eh?
Sasa hivi haijambo jambo.
Eh. Mpaka waziri mkuu anakuja.
Karibu kwanza uachie ka record kawa hapo.
Vizuri sana. Asante sana.
Ndio saini hapa waziri mkuu akiwasifu akiwapongeza kwamba ni taasisi kubwa kabisa uzalishaji hiyo wa asali. Nilisema banda hili alikuwepo kama rasmi, lakini wauzaji asali nao walikuwepo wakijichanganya kwenye mabanda mbalimbali. Lakini sasa hili ni banda rasmi, banda la asali hapa. Umeona hapa BEVAC, taasisi hapa inahakikisha kwamba uzalishaji huo wa asali, na tumeona hapa mkulima mwenyewe ama mtoto wa mkulima hapo, waziri mkuu mstaafu Pinda. Na yeye wenye asali amewekeza kwa kiasi kikubwa sana na hata mama Pinda vile vile akiwa katika maonyesho haya mara kwa mara tumeshuhudia, lakini mwaka huu tukimshuhudia mzee mwenyewe hapa. Kuna maelezo hapa anatoa.
Kuwekea variety mbalimbali, lakini ukipita huku manake tumedokoa kila kikundi tukaleta kamoja hapa.
Kila mkoa.
Sasa kwenye packaging you can see, utaona kweli kuna ka improvement pakubwa tu.
Naona imependeza, imependeza.
Lakini tumeenda mbali zaidi sasa, kumeanza kujitokeza products nyingine kama hizi.
Ndio.
Hii ni pollen ya nyuki. Ile chabua kabisa, anaokoteza okoteza kule.
Ndio.
Waswahili sasa tunaicollect, unaweza ukaitumia sasa kama chakula kwenye chai na nini na oh yes.
Changanya.
Na virutubisho vyake vimeonyeshwa.
Na wameshatufuata, hao wametufuata.
First class food na wamesha hisi tunaiba huko sasa.
Haina shida, haina shida.
Nyuki wenyewe vile vile wapo hapa wakizunguka zunguka, lakini naambiwa kwamba hawana madhara hawa.
Imeibuka. Baada ya hapo basi nikuachie kidogo very briefly.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tunashukuru serikali imeweza kuweka nguvu kubwa kwa ajili ya kusaidia wafugaji, na sasa hivi tunaonyesha bidhaa zote za asali ambazo zinazalishwa Tanzania, na BEVAC ni taasisi ambayo ni watu wa EU na serikali ya Tanzania wanasupport ule mnyororo wa asali wote, na hapa tuko makampuni au taasisi 22 ambazo zimepresent watu wengine pale shambani, na hizi product sasa hivi zimeanza kuingia kwenye masoko ya nje kupitia BEVAC wanachokifanya, na very recent wameweza kulaunch bidhaa zetu nchini Marekani na Tanzania.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tunaitangaza katika ile level sasa ya kubwa zaidi, na Wizara ya Mambo ya Nje imeshafanya mambo makubwa kwenye hilo, na sasa hivi tunaona kwamba ni matokeo mazuri ambayo ukiangalia mnyororo mzima product zote zipo. Unaweza ukaona kuna mishumaa ambayo inatengenezwa sasa hivi, watu wameshaanza ku add value. Hii ni natural honey from the comb ambayo imefanyika tayari, na sasa tumeanza watu kuhamasisha wale asali katika nyama, katika vyakula. This is hot honey.
Unique. Wameita hot honey.
Ndio.
What they've done, vijana hawa wamechukua chili, pilipili, wakaiblend na asali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapokwenda kwenye kanyama choma hivi, wewe kazi yako ukiweka tu maneno hivi PM halo.
Weka na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
This is from Africa.
Huyu mama naye ametamani akasema bwana nimuone PM PM.
Africa. Today I have brought greetings from Africa, from Ali,
Afrika.
Mansur family.
Yusuf and Mansoor family.
Ndio, ndio, ndio. Naifahamu sana.
They told me you go specially.
Na wana kempu yao kama unakutoka Sikonge, ukifika darajani pale unaingia kulia.
Sawa sawa.
I know the place.
Thank you very much for giving me
Wajitahidi sana.
Oh, thank you, thank you, thank you.
a chance to represent my honey.
Oh,
Electrical goods are in their department, mine is agro.
we understand, we understand, I know the place.
Now I want your support and blessings, please.
You have a shop also in Dodoma.
Yeah.
Tumembeba naye tukasema njoo kwenye nyuki huku.
Oh, nzuri sana.
Thank you very much for giving me your precious time.
Kwa hiyo mheshimiwa, unakuta kwamba serikali kazi iliyoifanya utaona matokeo yake, na tunashukuru Mheshimiwa Pinda ameweza kutusaidia.
Thank you, thank you. Ndio. Ni kweli. Naonaga tu na kutoka Uarabuni, kumbe hii ndio yenyewe sasa.
Hii ndio chakula sasa. Ndio chakula yenyewe.
Sawa. Na hii nayo inatengenezwa kwa asali hiyo?
Hiyo ni cream ambayo
Wamefika hapo.
Sasa hii ni kama lotion.
Tengenezwa na kama lotion,
Hii ni, lakini wanatumia hii wanaita royal jelly.
Ndio.
Ndio wameblend sasa, wamepata product.
Pata sawa.
Smooth and good skin.
na huko ni vifaa mbalimbali ambavyo utaviona mbele kule vinavyotengeneza,
Sawa kabisa.
Wako mbali hata mafuta ya kupaka sasa.
na hiyo ndio kazi ambayo kubwa.
Sawa sawa, ni maelezo haya juu ya banda hili na shughuli ambazo zinafanyika na asali na bidhaa nyinginezo ambazo zinafanyika hapa. Na ambao kuna mafuta vile vile, asali inawekwa hadi kwenye nyama vile vile, wametengeneza hadi lotion vile vile. Kwa hiyo ni mambo mazuri katika bidhaa hizi za.